Kuna tabasamu ambalo mtu hutabasamu kwa nia ya kufurahia. Pia kuna tabasamu ambalo mtu hutabasamu kwa lengo la kupunguza uchungu, lakini kuna tabasamu ambalo mtu hutabasamu kwa lengo la kuficha siri ama uchungu alionao. Lakini wao kila walichokifanya walifanya kwa kumaanisha, maana walikuwa wanaishi tu wawili. Ni Farida na Deonora ambao walijikuta wakipikika kwenye chungu kimoja katika namna tofauti, maana maisha yaliwaletea tafsiri tofauti na ile waliofunzwa na wale waliowatangulia. Wakajikuta wanajifunza kitu kipya na wakajikuta wanatakiwa kutafuta mbinu mpya ya kuweza kupambana na kile kipande kingine cha maisha ambacho kiliingia kwenye maisha yao. Farida anaonekana kuelewa ile maisha na kile kipande cha maisha kilichoingia kwao, anatamani kiendelee kikawe ndio maisha yao, lakini Deonora anaonekana kutaka kutoka. Namna gani atatoka haelewi, hajui namna itakuwaje. Okay, usikose Dadake Mume sehemu ya 7. Jumapili tulitupia cha 6, Jumatano tutatupia cha 7, mida ile ile jioni jioni. Tujue nini kiliendelea. Kama mnakumbuka sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Farida yameanza kumkuta magumu, maana Deonora akamfanyia kile kitendo na anamfanyia kebei. Isitoshe usiku alivyompigia Dito ili angalau amtulize moyo, amueleze angalau amtulize moyo, lakini bado ikawa ni ngumu. Yule mwanaume naye kumbe ana mwanamke mwingine ambaye ashamvisha pete na tayari kwa kufunga ndoa. Akamchana makavu, akamwambia ukweli kwa yeye aendelee na maisha yake na amwache. Na isitoshe mbaya zaidi, nani Farida alikuwa anaishi na huyu mwanaume kisiri kwa sababu hakuweka wazi, kwa sababu uchumba wao haukuwa rasmi na familia yao ni familia yenye maisha fulani ya msimamo mkali iliyojijengea sifa kubwa kwenye jamii. Wakati huo pia tusisahau Deonora, Farida kuna hisia za kimapenzi fulani zinamtesa juu ya Deonora, maana kitendo kile alichofanyiwa ndio maana yeye mwenyewe akanajiuliza, kama nilifanyiwa bila ridhaa yangu niliwezaje kuhisi raha mpaka nikafika tunaposema mshindo, ilikuwaje? Ina maana tayari hisia mbili za namna zikawa zinamtesa kwa pamoja. Wakati huo huo anawaza namna ya kutoka, anawaza namna ya kufanya kwa kile kitendo alichofanyiwa. Wakati huo kuna hisia nyingine mpya zinaibuka juu yake na zinataka kitu fulani kiendelee kati yake yeye na Deonora. Jumatano itakuwa na majibu ya kila kitu juu ya kipi kilichoendelea kutoka pale tulipoishia. Usikose mdau wangu, endelea kumwalika rafiki na yamwalike rafiki. Mambo tunakoendelea yanazidi kuwa mazuri. Amini hisia zako ziko mikono salama. Kawili Story Killer, jina la kawaida Dastani Kawili. Tujumuike tuwe pamoja. Namba yangu ya WhatsApp 0627790647 kwa maoni na ushauri. Pia mdau usisahau kusubscribe hapo juu akaunti yangu kabla ya kutazama, subscribe ili tuzidi kuelekea na kusogea kwenye kufikia vile vigezo vilivyowekwa na YouTube. Nikutakia siku njema. Asante.